Bwana Yesu asifiwe, watu wa Bwana. Mko vizuri? Sawa. Sasa leo nataka tuzungumze jambo moja. Je, wewe unapokuwa kanisani kama sehemu ya muumini, huwa unajisikiaje pale ambapo mtumishi wa Mungu anakuwa anakuambia juu ya kuifanya kazi ya Bwana, kwa maana ya kwamba labda katika kujitoa, katika kuwezesha kanisa, katika kutekeleza baadhi ya mambo ya kikanisa kwa ajili ya Mungu, au katika kufanya shughuli zozote ambazo zinaweza zikaletea maendeleo kanisa kwa ajili ya kama sehemu ya kitega uchumi cha kanisa, ili pengine kiweze kuja kusaidia katika vizazi vilivyopo na vijavyo, au huenda hata sio kitega uchumi, lakini ikawa ni sehemu labda ya ujenzi wa kanisa lako kwa ajili ya wewe uliopo na wale wajao. Wewe waga unachukuliaje? Najua kabisa mtazamo wako ulikuwa ni huo, huenda unachukulia hasi, lakini kwambie, ukishaanza kuona inakuja wazo la kwamba kwa nini haya mambo, ujue kabisa umeshavamiwa na yule mwovu adui shetani. Kwa maana ya kwamba kanisani ni sehemu ambapo kuna aina mbili, napaswa nielewe vizuri, kuna Mungu na kuna shetani pia. Unaweza ukasema shetani anaingiaje kanisani? Kwani Yesu alipokuwa anajaribiwa na shetani alikuwa anaendaje shetani kwa Yesu? Kanisani panakuwepo na aina mbili za watu. Watu ambao wako katika mlengo wa adui shetani na watu ambao wako katika mlengo wa Mungu. Kwa hiyo unakuta jambo ambalo ni la kimungu linapokuwa limeintroduciwa kanisani kwamba tunapaswa tufanye kitu hiki kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kizazi kilichopo na kijacho, kije kipate mahali pazuri pa kusalia, labda mnajenga kanisa. Adui shetani hatakubaliana na hilo wazo, atawatumia watu ambao ni maajenti wake ndani ya kanisa hilo, ambao pengine wanaweza wakawa wanajivalisha ukondoo kwamba wako sawa, wako pamoja na nyinyi katika mlengo wa kimungu, lakini sio. Ataanza kuwapandikiza maneno ya kupanda kwa watu wengine kwamba hiki achana nacho, tusifanye, mambo ni mengi, nini nini nini, sababu chungu nzima. Sasa ukiona watu wengine wanakuletea mawazo hayo, ujue kabisa na wewe ukiyachukua, kama ulikuwa uko kwenye mlengo wa kufanya na ukachukua yale ambayo ni ya kutokufanya kwa ajili ya Mungu, ujue kabisa aliyeshika nafasi ya kwako ni shetani na sio Mungu. Kwa hiyo na wewe ukiona umeshindwa kufanya hicho kitu kwa sababu ya wale ambao wamekufikishia mawazo hayo kama ya kutokufanya ama ya kuasi kitu fulani kisifanyike, na ukakubaliana nacho, ujue Mungu wako hayumo, bali umeshaubaki kama kopo ambalo mtu yeyote anakuja anamwaga maji, huyu anapiga teke yanamwagika, na mwingine anakuja anamwaga maji momo. Ndivyo ulivyo, debe tupo. Lakini usome kabisa kwenye Mathayo sura ya 3 mstari wa 10 inasema, na shoka limekwisha kunolewa tayari kwa ajili ya kuukata nini? Mti usiozaa matunda. Sasa jiulize wewe, kwa mfano Mungu anapotaka kuachilia labda pigo lolote, au adui anapotaka kufanya kwamba ngoja tu nipeleke shambulizi kwa huyu, je, nani anaweza kuzingira dhidi ya yule mwovu wa adui shetani? Ni nani? Wakati Mungu kwake haupo, unakinzana naye. Shetani yeye mwenyewe hata huenda hata umjui na hujawahi kushirikiana naye, lakini uko katika mlengo wa vuguvugu. Biblia ameshakutapika kwa adui shetani hakujui, uko unaelea tu. Sasa huna msaada, na msaada wako utakuja kujidhihirisha kwamba wewe una pa kuegemea, yani una pa kutokea. Sana sana ndo unakuta kila pigo linalokuja likielekezwa kwako linafika, kila uharibifu unaoelekezwa kwako unakupata, kwa sababu Hauna sehemu iliyo rasmi kwako. Ndio maana hata Yesu mwenyewe alisema mti usiozaa matunda na ukatwe. Mfano aliotumia alipoenda kuangalia mti ule wa matunda, akakuta ule mti hauna kitu, lakini ule mti ukasahau kwamba yeye ndiye Mungu wa majira yote. Hakuna mti ambao hupaswi kuzaa matunda katika majira sijui majira fulani ndio unapaswa uweke matunda. Yeye ni Mungu aliyeumba vyote, mti na vitu vingine vyote, kwa maana kwamba haukupaswa kutokudhihirisha kwamba hauna tunda lolote nyakati zile, wakati ye ule mti ulikuwa umepandwa katika Zaburi 1, sawa sawa na mti uliopandwa kando kando ya nini? Ya chemchemi. Utazaa matunda. Majira ni neno la nani? La Mungu aliyeumba na aliyetengeneza na kuumba nini? Ule mti. Kwa hiyo huo mti ulikuja kunyauka kwa sababu ulishindwa kutii agizo la Mungu aliloliumbia kuja kuwepo katika ile sehemu. Kwa na wewe ndugu yangu unaweza ukajikuta unavunwa na Mungu kwa sababu hujatambua sehemu uliyopo. Upo kwa ajili ya nini na kwa nini uko hapo? Kama hauko hapo kwa ajili ya Mungu, upo hapo kwa ajili ya adui. Kwa hiyo chuja, angalia kile unachokifanya kinakuwa kinamsapoti nani zaidi, na kile ambacho unakiacha kinakuwa kinamsapoti nani zaidi. Utapata majibu na utajirekebisha. Usipojirekebisha kinakuramba.